Ninaitwa Dr. Rita John Njau. Mimi ni mwenyekiti wa asasi ya kujitegemea inayoitwa Youth Liberty and Psychological Transformation. Taaluma yangu mimi ni medical entomologist. Nimefanya kazi katika shirika la afya duniani kwa miaka 24 iliyopita na ni mstaafu. Ninataka kueleza kidogo kuhusu asasi hii. Leo kama asasi tunakutanika mahali hapa Courtyard, wanataaluma mbalimbali wanawake kutoka Tanzania, ili tuweze kumuomba Mungu kwa ajili ya taifa hili na pia kuweza kumuomba Mungu kwa ajili ya familia zetu. Asasi hii inashughulika na wanawake ambao hawakupata fursa za kuweza kuendelea katika jamii, au wamekuwa ni wanawake ambao wamenyanyaswa, na wengine ni wanawake ambao wanajitegemea kwa kuwa single mothers, yani wanawake ambao wanahudumia watoto peke yao bila kuwa na waume. Na pia tunashughulika na vijana ambao wame drop out of school, au wengine hawakupata nafasi ya kwenda shule, lakini wamekosa malezi ya wazazi wote wawili kwa sababu mama pengine amefukuzwa nyumbani na mume mlevi. Kwa hiyo mama akashindwa kumlea yule mtoto vizuri, akaishia katika bangi, akaishia katika ulevi na masuala ambayo hayafai katika jamii. Asasi yetu inashughulika na watu kama hawa. Tunachokifanya ni kwamba tunakusanya vijana kama hao mahali pamoja na kuwafundisha jinsi ya kujitegemea, ujasiriamali. Pia tunawafundisha tunawapa counseling ili tuwape elimu ya kuweza kujitegemea. Kwa mfano, mtoto kama huyo ambaye ametupwa kuanzia labda miaka 5, 6 mpaka anakuwa huko katika magenge, unakuta kwamba hajitambui wala hawezi tena kujiridhia yeye mwenyewe kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo tunawachukua vijana kama hawa na kuwapa nasaha mbalimbali za maisha ili waweze kutoka katika hali hiyo na kuwapa mlengo wa maisha. Asasi yetu pia imekuwa na nafasi ya kuanzisha vikoba kwa ajili ya wakina mama katika jamii ili waweze baadaye kujitegemea wao wenyewe, ili kuweza kuzungumza swala la theolojia katika maisha yetu na katika sehemu ambazo sisi ni viongozi, jinsi ya kuwa na maadili katika uongozi wetu. Maana wanawake tunajua ya kwamba sio asilimia kubwa sana ambao ni viongozi katika nchi hii, lakini wale wachache wakiwa na maadili mema wanaweza kuwavuta wale ambao wanawaongoza ili kusimama katika haki, kusimama katika kweli katika nchi hii. Maana tunajua rais wetu ndilo analolitamani, kuwa na viongozi ambao wana maadili mema. Tumekusanyika na tunazungumza jambo hilo na pia kuliombea taifa hili likae katika amani na utulivu.
Lakini hapa kuna namna ambavyo unaweza ukalijua kusudi la Mungu maalum kabisa la kwako. Na ukalijuaje sasa? La kwanza, historia ya kuzaliwa kwako inaweza kuwa kiashiria. Umezaliwaje? Kulikuwa na matukio gani wakati wa kuzaliwa kwako? Na sisi Waafrika mara nyingi hatupendi kufuatilia haya mambo, lakini tungekuwa tuna wajanja, tungemwomba Mungu atusaidie tufuatilie hata kwa wazazi. Mama, wakati nazaliwa mimi kilisemwa nini? Wakati nazaliwa mimi historia ilikuwaje? Mambo yalikuwaje? Inawezekana mama alipata ujumbe lakini akayachukulia mambo ya kawaida tu. Inawezekana aliambiwa kitu wakati wewe unazaliwa, mama akaichukulia tu. Wengine wanawapa watoto majina kulingana na matukio aliyoyapitia wakati mtoto anazaliwa. Kwa hiyo historia, na sio kwamba ni mimi tu. Nilipokuwa nikisoma haya maandiko nilikuwa nikishangaa, nikirelate na historia yangu, nikaona akina Samson. Namkumbuka Samson wa Biblia. Yule mama Manoa alipewa ujumbe kabisa na malaika kwamba atazaliwa mnadhiri wa Mungu, huyu mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaongea kitabu cha Waamuzi ile sura ya 13 mstari wa 3 mpaka wa 5. Lakini Yeremia alichaguliwa au alitengwa kuwa nabii wa mataifa. Na Mungu anasema hata kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako Yeremia, kabla sijakuumba nalikujua. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.